Gisi nimesema, historia ya hizi mechi kati ya hizi timu mbili ilikuwa ngumu. Ilikuwa ni mechi ngumu kila siku. Ni timu iko physical, timu yenye inapenda battle, timu yenye inapenda contact, timu yenye inapenda maduel. Lakini tunaamini kama katika mzunguko wa kwanza tulipata ushindi kule kwenye uwanja wao, lakini kuna vitu vingi vimegeuka katika hiyo mechi mpaka leo. Mwalimu amegeuka, wachezaji, maingizo mapya kwenye dirisha dogo. Sasa ndio maana tunaamini kama mchezo wa kesho utakuwa mgumu, lakini tunajua pia kama utakuwa mgumu juu na eo wanatoka kupata matokeo mazuri katika mechi ya KMC yenyewe imewapa confidence. Hata pia nadhani kama kutolewa kwenye mashindano ya FA, maybe kuna kitu chenye amewafunza, na ndio maana kesho tunaingia na tahadhari kubwa sana juu tunajua kama tunaenda kucheza na timu ngumu na timu yenyewe tunaamini kama ina ubora kiasi na mwalimu ana experience ya hii ligi, lakini tunaamini tuko kwenye uwanja wetu na tutautumia vizuri. Tuna mashabiki wanapenda sana timu, wanaisupport, na tunaamini kama na mchango wao pia utatupatia na sisi nguvu kwa kusema tukuwe na performance nzuri.
Swali la pili.
Wachezaji wenye tunajua already kama watakosekana ni Dennis Kane na Abutwalib Mshery. Wako kwenye matibabu ya muda mrefu. Wengine leo mazoezi ya mwisho tutaangalia hali yao. Kuna wenye tuna adapt, kuna wenye tuko sure kama watatumika, kama Khalid Aucho naweza kukuhakikishia kama atatumika yeye, hiyo haina mjadala. Kuna wengine tungali tunaangalia leo mazoezi ya mwisho tujue gisi wako na tuone hali yao kama kesho wanaweza kutusaidia.